Sema hivi, Bwana anarejesha vitu vilivyoliwa na vilivyochukuliwa na adui, anarejesha vyote katika jina la Yesu Kristo. Asante, karibu ndani ya Neno la Matumaini, asubuhi njema kabisa na Mathew Ndeva. Kitabu kile ni Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumbo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliotukana. Nasema hivi katika neno la Mungu ya kwamba Baba alikuwa pamoja na Daudi. Ilikuwa si rahisi, maana Goliati ni mzoefu wa vita, tena mtu anayejua kupigana. Haikuwa nyepesi, ilibidi lazima Mungu amsaidie mtumishi wake Daudi. Ni kijana mdogo ambaye hakuwa ameenda vitani hata siku moja, maana katika siku zake zote ilikuwa ni vita vya kwanza, lakini Mungu alidhihirisha anaweza simama na hata na udogo wa Daudi. Alionekana mtu wa kudharauliwa, hana hata yule Mfilisti alimwambia, unanijia mimi kwa ajili ya uo na jiwe, mimi si mtu wa kujiwa kwa jiwe. Maana tayari Mfilisti alikuwa na upanga, alikuwa na fumbo, alikuwa na mkuki, alikuwa tayari na upanga, alikuwa tayari hata kummaliza Daudi. Hii kuonekana ni kama jambo rahisi. Watu walimuona Daudi wakamwambia, kijana, rejea nyumbani. Wengine wakamwambia, wewe uliwacha wapi kondoo wa baba? Maana lazima uende uangalie kondoo wa baba wachanga kule porini. Najua una kiburi, lakini Mungu alikuwa amesimama kudhihirisha ya kwamba anavitumia vitu dhaifu kuaibisha vyenye nguvu. Anatumia watu wanaoonekana wadogo kuaibisha wanaojiona wanaweza na vyeo na ukuu wao. Natangaza siku hii nzuri ya maombi ya kwamba Bwana akutumie katika safari ya neno lake, ya kwamba wanaokuona ya kwamba huendi popote, haufai, ya kwamba hujui vita, wewe huna fedha, huna mali, huna chochote, ya kwamba waone jinsi Bwana anaweza kutumia na vitu vikabadilika. Goliati aliyekuwa ametisha Israeli, kila mtu aliyemuona alitoroka, maana walijua ni mtu uzoefu wa vita. Kila aliyeonekana mbele zake alikimbia, maana Goliati hakuwa mchezo, mtu aliyekuwa hatari. Biblia inasema alikuwa mrefu, mtu mrefu mno, mwenye kimo. Alikuwa ni mtu mwenye vidole vikubwa vikubwa, mtu aliyekuwa na sauti, na tena alikuwa amevaa silaha zote za vita na mwili wake ulikuwa tayari kwa vita, mtu ambaye hangestuka lolote, maana Israeli walipomwona walitoroka, wakajua Goliati amekuja. Lakini Bwana Mungu alitumia kijana mdogo Daudi na Goliati alianguka, na kutangazia katika neno la Baba majira haya mazuri ya kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wake Daudi hasikuache ukaaibike, akutumie katika udhaifu wako na Goliati aanguke, akutumie katika udhaifu wako na tuone kibali kikisimama. Nasema hivi, Biblia inasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumbo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umetukana. Nasema hivi, Bwana akusaidie. Wamekutukana kwa muda wakisema huwezi enda popote, huna lolote la kufanya, hauna fedha, hauna chochote, wewe ni mtu fukara. Lakini asubuhi hii nimekuja na habari njema ya kwamba yupo mtetezi, kimbilio na tegemeo la watakatifu, akusaidia kupiganie katika hatua zako zote. Maadui wataaibika. Bwana anapoweka njia pasipokuwa na njia, maadui wataaibika wakati kuta zitakuwa zinaanguka na Bwana anatembea na wewe. Maadui wataaibika wakati Bwana atanyesha mvua juu ya baraka zako. Utakapoinuliwa toka hatua moja kwenda kwa nyingine, wataona vitu vikibadilika. Bwana akikulinda kwa hatua zako zote, asubuhi na mchana wa leo. Bwana awashe joto yako, Bwana kuwashie nyota yako ikaangae, na Bwana kuwashie njia yako ikang'ae katika jina la Yesu Kristo. Natangaza katika habari za watu walioinuliwa majifu, nasema Bwana akupe uwezo wa kuangusha kila jaribio, jinsi Bwana alivyotumia Daudi kuangusha Mfilisti, akupe uwezo wa kuangusha majaribu yote, akupe uwezo wa kuangusha kila magonjwa, akupe uwezo wa kuangusha kila jaribio, akupe uwezo wa kuangusha kila mikosi, akupe uwezo wa kuangusha kila laana, ili lolote utakalolifanya likafanikiwe. Bwana akupe nguvu kwa jiwe utakalolirusha Goliati akaanguke na kibali kikaonekane. Kwa jiwe utakalolirusha, nasema neema ikasimama.
Na uwezo na nguvu za Mungu zikakuongoze katika jina la Yesu Kristo. Mbingu na nchi, tunakutukuza Baba, tunakuinua Mungu wa Israeli kwa sala na maombi yetu, tunaliinua jina lako majira haya. Wewe ni Baba mwenye nguvu zote, tunatangaza wema wako na fadhili zako Bwana, utulinde, utuonekanie na kutuhifadhi, na siku hii iwe ya baraka tena ya kuinuliwa. Bwana, ututende nguvu za ajabu ambazo natupa kila kuchao. Jina lako likainuliwe na litukuzwe milele, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunza, kubariki na uwe na siku ya baraka ya kuinuliwa unapoendelea kumtukuza Mungu na kuomba na kutangaza wema wake na fadhili zake. Asante. 45 61 46 8, hiyo ni TIN namba yetu ya idhaa ya Radio Fortune Africa. Unaposimama na kituo hiki pia ni baraka na ni baraka tele. Nasema hivi, sisi tukiwa na Mungu tumeshinda na tutashinda yote yanayoonekana mbele zetu. Bwana akulinde sana na kutende mema katika safari zako zote za kila siku. Asante na karibu popote mlipo. Mungu wa amani awalinde na watunze, na neno litadumu milele ambalo Bwana ameleta ndani ya mioyo yetu. Barikiweni popote mlipo na muwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Kibali cha Mungu na neema yake iwatangulie popote mlipo. Asante. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina.